Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mungu na baraka zake na rehema ziwe kwa kila Mtanzania. Ndugu zangu wa Tanzania, nazungumza kama Mtanzania, sizungumzi kama mhubiri wa dini ya Kiislamu. Napenda leo niwe muwazi na niliseme hili kwa moyo wa dhati kutoka ndani ya moyo wangu. Sisi sote ni Watanzania. Tanzania ikipata neema, tukipata kiongozi mzuri na nchi ikapata neema yule kiongozi, neema ile haiendi kwa Waislamu wala kwa Wakristo, inakwenda kwa Watanzania wote. Haiendi kwa Chadema wala kwa CCM, itakwenda kwa Watanzania wote. Maadamu ni neema tumeipata ndani ya nchi yetu. Tanzania ikipata kiongozi muovu akatoka chama chochote cha siasa, basi Tanzania hii itaangamia kwa uovu wa yule mtawala, na watakaoangamia sio CCM tu au Chadema au Kafu tu, tutaangamia Watanzania wote. Sasa kwa maana nzima kufikia tamko hilo, ndio maana mimi huwa najaribu kuzungumza kwamba viongozi hawa kwa siasa hii sidhani kama wana lengo la kuivusha Tanzania, na viongozi hawa kwa siasa hii naona wana nia njema ya kuivusha Tanzania. Na tunaposema kundi hili lina watu wema, hatuna maana wote watakuwa wema, wamo na watu wabaya. Na tunaposema kundi hili la watu wabaya, si kwamba watu wote dhamira yao ni mbaya, wamo wabaya na watu wema. Sasa mimi wanapata kigugumizi sana ninapogusa vyama vya watu ambavyo watu wamewekeza mawazo yao mle, elimu zao na fikra zao, wakifikiri kwamba vile vyama vinaweza ikafika siku vikenda Ikulu vikajaribu na vyenyewe kutengeneza maisha kupitia siasa. Watu wengi wanafikiri hivyo. Nimefikia kuna mtu mmoja nimeona ananifuatilia sana. Huyu bwana inabidi leo nimseme tu. Kwa kweli it's too much. Kwa sababu siwezi kuwa natukana na mtu mjinga tu. Ni mjinga. Ni mjinga kabisa. Wengine wanasema wewe una chuki na Tundu Lissu, brother. Mimi nimchukie Tundu Lissu? Mimi Mwaipopo nimchukie Tundu Lissu? Kwa sababu ipi Tundu Lissu? Nimchukie ili iwe nini? Yaani kwa kutoa maoni ndio inaonekana mimi na chuki na Tundu Lissu? Jamani wa Tanzania, hebu basi tu tunapeana hata heshima. Lakini mbona nyinyi watu wa kisiasa, watu wa Chadema, watu wa ACT, watu wa Kafu, mnapewa maoni, mnaachiwa, mnatoa maoni yenu na mawazo na kukashifu. Mfano leo asubuhi kabla ya kupiga kura, nimeona kijana mmoja, sitaki kumtaja kwa jina, anatoa hotuba kali sana, na akasema msimchague fulani, kura zangu na withdraw, nataka tumchague mtu fulani, mbona ndio sahihi, na hatuwezi kuwa sisi maagent wa CCM. Naona CCM wameshaingia huku. Sasa mimi binafsi, mimi sio mwana CCM, na wallahi na hapa mimi sio CCM, na wala sio Chadema wala sio Kafu, mimi Muislamu tu, na ninapozungumza mambo lazima nikae neutral, lakini mnisikilize kwa makini mjue nini ninachozungumza. Mimi sifaidiki Tundu Lissu akiwa mwenyekiti, sifaidiki Tundu Lissu akiwa si mwenyekiti, sifaidiki Mbowe akiupata mwenyekiti, sifaidiki Mbowe akiukosa mwenyekiti. Ninachozungumzia taifa. Ukiniambia kwa Rais wa Samia unafaidika nini? Nafaidika. Hanigawii pesa, lakini anajenga nchi. Watanzania wote tunafaidika kwa sababu rais anajenga nchi. Na ndio maana hata huo mkutano wa leo watu wameufanya kwenye hoteli ya Ubungo Plaza kama sikosei. Hiyo hoteli imejengwa kwa sababu nchi ina utulivu, na iliyofanywa kujengwa ni nafasi ya Watanzania kuweza kuwekeza vitu kama hivyo ndani ya nchi. Je, tungekuwa na rais wa hovyo, watu wangewekeza kwenye mahoteli kama hayo? Ina maana hata Chadema wangekosa hata sehemu ya kufanyia mikutano kwenye mahoteli. Wangekuwa wanafunga mateneti nje ya vyama vyao, wanajazana pale, jasho linamiminika, wanapigana ngumi. Kwa faida ya rais ni hiyo na chama chake. Sasa ninapozungumza jambo fulani kwamba hawa watu hawana ustaarabu, na kiukweli umeonekana wazi hata uchaguzi wao wenyewe kwa wenyewe, watu hawavumiliani, wanataka kupigana ngumi. Yaani kila mmoja anamlazimisha mwenzie yale mawazo yake yeye ndio yawe sahihi, ya mwenzake sio sahihi. Nimeona leo kwenye uchaguzi wa vijana Bavicha, Sasa mimi nikabaki paka yule mzee, mtu mzee, jamu nisikilize, mimi ni mzee babu yenu. Sasa paka nikawa najiuliza, kama ni chama kimoja watu wanataka kuuana hivi hivi, vingekuwa vyama viwili tofauti, wangepona watu. Na najaribu kuzungumza haya ili watu niwaonyeshe namna gani tunayoyasema. Hivi kwa akili tu ya kawaida, kwa akili tu ya mtu aliyefeli shule, CCM waingilie uchaguzi wa Chadema kwa kuiogopa Chadema kwa kipi ilicho nacho? Chama hakina mbunge hata mmoja nchi nzima. Kina wabunge wa kuteuliwa tu wale. Kina mbunge mmoja tu wa kuchaguliwa kule Sumbawanga. Chama hakina hata madiwani. Chama wenye vitu wa serikali za mitaa kimekosa. Chama kipo kipo tu. Hakina chochote. Kweli chama ambacho kimetawala kina wabunge wamejaa bunge zima la Dodoma. Kina madiwani wenye viti kadhalika, kija kiogope chama kama hiki. Hamuoni ni maneno tu ya kujibaraguza haya ya kujifanya watu waonekane kwamba ni mabwana wakubwa wamekubalika, kumbe hakuna. Waswahili wanasema kelele za tembo hazimzuii chura kunywa maji. Mimi naeleza kizalendo kama Mtanzania. Kusema haya sina maana Chadema sio chama halali, ni chama halali, kinayo haki ya kufanya kampeni na kusikilizwa na kugombea ili kuingia Ikulu. Ndio lengo la kila chama cha siasa. Na wala sisemi kwa kusema eti hakifai. Kama hakifai mbona serikali wamekisajili? Kwa nini kisifai? Kinafaa. Lakini ni maoni yangu natoa, miheshimu. Nikisimama kama hivi mtu ana comment hapo chini, shehe, ungeacha wewe ungeshughulika tu na dini. Subhanallah. Hivi kweli wewe una akili sawa sawa? Nishughulike tu na dini? Mbona Padri Kitima yeye anashughulika na dini na anashughulika na chama? Anashughulika na dini na anashughulika na Chadema. Mimi nikishughulika na siasa, kutoa maoni yangu yanakuwa machungu sana. Ile ya Father Kitima kwa sababu yuko together na Chadema yanakuwa mazuri. Hata kuunganishwa kama alivyosema Tundu Lissu, nilimsikia. Walikutanishwa na mwenyekiti wake wapi? Pale kanisani. Pale kanisani. Pale ni kanisani. Mbona mkuoji? Kwa nini chama cha siasa kikakutania kanisani? Mbona mkuoji? Na aliyekuwa anaunganisha pale ni Father Kitima. Mbona mkuoji? Padri kakiita chama cha siasa kiende mle Msimbazi pale. Mbona mkuoji? Ila mimi nikisema, je, jambo hilo lingefanywa na kundi la Waislamu? Kuwaita watu wa CCM au kuwaita watu wa CUF au ACT msikitini? Hivi nyewe mngekaa kimya, mngesema nini? Si mngesema hii ni dini kabisa, haifai. Kama wakati ule CUF ilikuwa imejaa Waislamu wengi, tena Waislamu wenyewe moja mmoja wasiojitambua maskini. Wakristo wote walikataa CUF, wakasema hatukubali. Sasa kwa nini sisi tunakuwa watu wajinga tu? Tukiwaoneni nyinyi mnafanya hivyo tusiseme? Na mimi sizungumzii udini hapa, kwa sababu mimi naamini kwamba ndani ya Chadema wamo Waislamu, wamo Wakristo. Ndani ya CCM wamo Waislamu, wamo Wakristo. Ndani ya CUF wamo Waislamu, wamo Wakristo. Ndani ya ACT wamo Waislamu, wamo Wakristo. Wala sina mpango wa udini, nchi yetu haina udini. Hata mimi naweza nikapingwa na Muislamu, na wala sihitaji kuungwa mkono kwa ajili ya udini, nahitaji niungwe mkono kwa haki. Sasa mimi napata kigugumizi sana, mpaka nimekuwa nikipokea matusi na vitisho vya huyu bwana, wacha nitaje namba yake mabwana, sababu it's too much. Imekuwa imekela na nimemkanya, imekuwa muda mrefu. Hii ni hatua ya kwanza. Sasa hatua ya awali itafikia sehemu tutatafutana tu. Nakwambia kweli brother, chezea wanyonge wote, mimi sio mnyonge. Ninapokaa hapa ni mtu ninayefanya utafiti yakinifu. Kama una hoja nipinge kwa hoja, lakini hoja za matusi mimi sipendi. Namba yake huyu bwana amekuwa akinipa vitisho sana ninapomsema Father Kitima na ninaposema Chadema. Yaani nataka kufanya yeye kama ndio kwao ilizaliwa Chadema. Chadema ni chama tu. Simu yake ni 0785 013 779. Narudia tena, huyu mtu amekuwa akinipa vitisho na matusi na kunipigia simu, na ninazo paka nani zake hapa, simu yake nimeifuatilia, ni simu 0785 013 779. Kama mna uwezo muulizeni kwa nini kitajwa Chadema na Faza Kitima, yeye anakuwa kama ndio kitovu cha Chadema kimekatiwa kwao. Hizi ni siasa tu ndugu yangu. Kina Peter Msigwa walikuwa Chadema kindaki ndaki, umwambii kitu. Leo mbona amerudi CCM? Hivyo ujiulize kwa akili zako. Mtu amekuwa mbunge wa Chadema miaka 10 mfululizo. Amekuwa ni mjumbe wa mkutano mkuu. Amekuwa mwenyekiti tena sio mkoa wa kanda ya kusini. Akaamua kuacha mambo yote na utukufu alikuwa nao. Msigwa karudi CCM kule kule alikuwa anakosoa. Huoni kwamba watu hata wanaotuambia yote tuhuma dhidi ya CCM ni waongo? Sasa haya tukiyachambua tunaonekana si wabaya, tufai jamani. Hapana, tutasema. Mimi sikwambii uchague CCM, sikwambii uchague CUF au Chadema, utaona utakapoona sawa, lakini tunaeleza ukweli. Na hata leo Mbowe mwenyewe amewambia kwamba jamani, kama tuheshimiani sio siasa. Sasa kuna siasa sio naheshimiana. Mbona wenzenu CCM? Unajua bwana, tufike sehemu tukubali. Hiki chama tawala kina watu wenye akili nyingi sana na maarifa. Japo kitaja hivi mtu anakuambia wewe chawa wa CCM. Brother, mimi sio chawa CCM, ila mimi nimezaliwa nimekuta CCM. Hiki chama kina watu wenye akili sana na busara, tena wavumilivu sana. Naye anasema kwa dhati, tena wavumilivu sana, wenye uwezo mkubwa. Na haya mimi narudia kuyasema tena, siku chama hiki kitakuja kuanguka, ndio siku wa Tanzania mtakumbuka kulikuwa na mtu anaitwa Mwaipopo na aliyosema ni kweli. Siku chama hiki kinaanguka nga, Watanzania tuanze kutafuta kuwa wakimbizi, kwa sababu wao wengine hawana uvumilivu. Kama hali hii, mtu hana hata diwani, hana hata dola, hata mtaa mmoja wa kumtuma mtu hana, anaweza kuwa anakupigia simu kukutisha maisha kwa chuki kabisa. Unamwona mtu ana chuki na wewe. Sasa leo na kesho hao watu wanapata nchi, si wanatumaliza? Watakuwa kilala ukiamka kamata fulani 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 nisegelea. Akilala akiamka kamata fulani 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 fulani, piga risasi hadharani Jangwani. Fulani fulani chapa bakola pale mahakamani, chalaza bakola afu mwachie. Ni wazi kama wakipata mamlaka watakuwa hivyo. Hali hii watu hawana mamlaka, hawakanyiki, hawataki wazungumzwe kwa ubaya, yani wanataka wajifanye wao kama ni malaika. Kwa tunaposema haya, sisi hatuna chuki na Tundu Lissu, hatuna chuki na Mbowe, wala sifaidiki chochote, sababu Chadema ni kakundi kadogo ka watu wachache tu, ila kanapiga propaganda. Sasa kama mtu hajui kuangalia hizi propaganda, anaweza akasema hiki chama kina watu makini, watu wakubwa, watu wenye mali. Hakuna lolote. Sisi ndio tunatembea nchi hii, tunakwenda kila aina ya mkoa, kila aina ya wilaya, kila aina ya kijiji na mtaa, tunaona kwa macho yetu, hamna lolote. Naweza nikakuhesabia mimi wilaya nilizopita 15 ndani ya mwaka ujana uliopita. Chadema wa kuhesabu, naweza nikakuhesabia ni wa kuhesabu, hata wao wanajua na wanakiri. Naweza nikakutajia wilaya zaidi ya 10 nimekwenda, mikoa zaidi ya 7 nimekwenda, hawapo. Sasa hao wanakuambia tunataka mabadiliko, wanakuambia tunataka hivi, tunataka lile. Hata ukiangalia hoja zenyewe ni hoja za ni watu wanaoneana husda, tuna wivu. Ukiangalia kuna watu wanamtuhumu Mr. Mbowe kuzungumza na rais. Hivi ni nani anaweza kukataa kuzungumza na rais kwa nchi? Tuulizane tu. Ni nani anayeweza kukataa kuzungumza na rais? Oh, ameomba amechangi, kwa nini wanakubali? Leo nimemsikia anasema God bless Lema. Rais anakwenda kutoa hela kanisani, kwa nini amuombe? Ili tafsiri yule akuomba kwa niaba ya Chadema, ameomba kama Freeman Aikaeli Mbowe, Mkristo, kamuomba rais wa nchi ambaye rais anatawala na serikali isiyokuwa na dini, ametoa kuwasaidia watu wa dini na kumsaidia yeye Lutheran, hata Katoliki kule kawasaidia, Waislamu kawasaidia, watu binafsi tunaona anawasaidia. Sasa kuna tatizo gani? Hii ndio unaweza kumtuhumu kwa nini amekutana na rais? Huyu kaka yangu Tundu Lissu anataka kujifanya kwamba yeye hawezi kukutana na rais. Kweli? Ulipokuwa Nairobi unaumwa, rais huyu akiwa makamu wa rais hakuja kukusalimia wewe na kukupa pole. Tunajua alikupa bei gani? Alikuja Nairobi rais. Alipokuja Ubelgiji, Belgium, wakati huo ukiwa umepata nafuu, mkakaa naye chemba mkazungumza. Mliwazungumza kisiri bila kuyaona, tulikuweko. Sasa unapomlaumu mtu, angalia na wewe ni nani anaweza akakataa kukaa na rais wa Jamhuri ya Muungano akaeleza kero zake mbele ya rais? Ni nani duniani? Mwanasiasa yupi? Utaipataje nchi bila kukaa na rais? Kwa ni lawama tu kama zile za husuda na chuki ndio watu wamebeba, ndizo watu walizozibeba. Mimi naamini hata kesho kama uchaguzi unafanywa wa wazi kabisa, wallahi na hapa Mwenyezi Mungu, kwa 98% Chadema ina uwezo wa kushinda. Kwa 98% Chadema haiwezi kushinda. Bado nchi hii, ila wapiga piga kelele wapo. Wapo. Yaani mifumo hii ni sawa iambie timu ya Yanga au ya Simba ikacheze Umiseta. Si ndio mnaita wanafunzi wa shule Umiseta eh? Uchukue timu ya Simba na Yanga uingize kwa mashindano ya Umiseta. Hivi kwa akili yako utawaambia wanafunzi kwamba Umiseta mtashinda, Simba msiwababeke nao, Yanga mtashinda tu? Itaingia akilini? Lazima Simba na Yanga wanakwenda kuingia kwenye mchezo wakiwa na majibu mfukoni kwamba tunakwenda kushinda, sio kushindana. Tunakwenda kushinda, wala si kushiriki. Na ndivyo CCM walivyo. Wanapoingia kwenye uchaguzi hawaendi kushiriki wala kushindana, wanakwenda kushinda. Na dunia inajua hivyo, na hata wazungu kila wakipiga binocular wanaona wazi Tanzania kijani imetawala. Sasa haya leo tukiyasema mtaka mkatae. Na duniani hakuna ushindi wa maandamano, ushindi wote ni wa ridhaa. Alafu nimalize na kuuliza hivi. Unajua watu wengi wanafikiri kukabidhi madaraka ni jambo la mchezo. Watanzania, nataka niwaeleze ukweli, kuiondoa serikali madarakani si jambo la mchezo. Yaani tusijidanganye. Na hapa kwa dini ya Mwenyezi Mungu, na hapa mbele ya Mola wangu aliyeumba mbingu na ardhi bila nguzo, kuiondoa serikali si jambo la mchezo. Hata ningelikuwa mimi Mwaipopo kukukabidhi kiti ambacho nilikuwa nimekaa napigwa na kiyoyozi, natembea na escort na vingola, ufanye shughuli stoki. Acha kuondoa serikali, kumuondoa tu mtu imamu msikitini, huwa mnaona imamu msikitini ngumi zinatembea mpaka polisi wanaingia msikitini na viatu. Acha imamu, hawa wachungaji wa makanisa yao, nenda pale kamuondoe Mwamposa. Mwambie Mwamposa, umeshajenga, umeshanufaika na ile kanisa lako. Sasa bwana, tunaona bora ukae pembeni wewe, aje mtumishi mwingine hapa akusaidie. So umesema unahubiri dini tu, si Mungu tu. Utataka kwenda mbinguni, basi na utaitikia amina kama ulivyokuwa ukitikia wenzako, utaenda mbinguni. Acha akae mchungaji fulani, uone kama atakuachia. Nenda ukaone. Nenda ukaone. Nenda ukaone kama atakubali Mwamposa. Makanisa yote haya ya Kiprotestanti, huu askofu wa Kilutheran au wa Kianglican, siku watu walibeba mpaka kiti cha baba askofu, askofu wa Kilutheran hapa Magweni, zimepigwa ngumi kweli kweli. Watu hawakubali fulani awe askofu, wana askofu wao wanatakiwa mtawaza. Kwa msije mkaona kwenu au kwetu sisi ni mambo ya kawaida, na wenzako wanaona hivyo hivyo kazi kumwachia mtu kiti cha urais au kiti chama chako nikiache kiwe tawala, sio jambo la mchezo. Ndugu zangu wa Tanzania, msifikiri jambo la mchezo hilo. Nawaambieni kila siku hapa, sio jambo la mchezo. Hilo jambo lilikuwa ni muujiza kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuiachia serikali. Hata kama ukisema serikali ilikuwa imemshinda, imshinde vipi? Kwani alikuwa analala njaa? Hamuoni mfano kina Mugabe hapo mpaka leo anasinzia, mpaka serikali wameshaizoea, wameona kama ni kitu cha kawaida. Hapo nendeni Uganda hapo, mkone kina mzee nanili Yoweri Museveni Kaguta. Kisha zeeka kachoka, lakini nakwambia hapa stop. Mimi niko tapini ya basikeli inaingia kwa nyundo, inatoka kwa nyundo.
Nendeni hapo kwa mzee Mugabe, alikataa mpaka akapinduliwa. Kwa hiyo Tanzania bahati nzuri wanabadilishana shifti marais miaka 10 10. Tanzania bahati nzuri tunao demokrasia, serikali yetu haishindi kwa mabavu, inashinda kwa kura. Ndio maana unaona amani inaendelea kutawala. Kwa ndugu zangu, nimependa kusema hili ili kuambia watu wanataka kujifanya kwamba wao ndio wana haki ya kulalamika, wengine hawana haki ya kujibu, kutoa maoni yao. Watu wameshajiona kwamba wao wana haki ya kutoa maoni wao tu, wengine hawana haki ya kutoa maoni. Hatuwezi kuendelea kukaa nchi moja namna hii. Lazima tuheshimu. Unaposema wewe na wauzi wenzio, na wewe unaposema wenzako wanaumia wanakuvumilia. Kama hivi mimi naposema bwana, najua unaumia, nivumilie. Na wewe ukisema unatuumiza, tunakuvumilia. Nimependa kuyasema haya kwa nia nzuri na lengo zuri, na Watanzania wanielewe hivyo. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika, utujalie amani na utulivu katika nchi yako na dunia yako. Mwenyezi Mungu. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike na kushare channel ya Mwaipopo. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Bye bye.